Lugha. Anisikie mtu yoyote. Wakati mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa anaongea habari ya kwamba kesi iliyoko mahakamani, mimi ndo nimemshikilia MBALIKIWA. Hii ni mtulize. MBALIKIWA ni mkaidi, utamwona ni mkaidi, ni mkaidi sana. Tatu, MBALIKIWA anapambana na mamlaka. Nne, unajua mtoto wake alikufa? Ndio, ndio, tulijua ndo atatulia, tulijua sisi, tulijua ndo atatulia. Tano, ilikuwa lazima nifanye hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo ningeonekana sitoshi, sitoshi kwenye nafasi hii. Waka kwenye kumbukumbu ambazo mamlaka dakika hiyo hiyo mamlaka zilikuwa na hizo kumbukumbu, dakika hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo. Ndio maana ile issue mara ya kwanza nilipoongea sikutaja jina la mtu, sikutaja jina la mtu, sikuchukuliwa hatua yoyote. Kwa sababu nini? Mamlaka zilikuwa na ile taarifa, zilikuwa na ile taarifa moja kwa moja kwamba huyu sijajua kajichanganyaje, kweli anayeongea huyu yako hivyo hivyo. Kwa hiyo narudia kuweka sawa hapa kwamba hizi hazikuja taarifa fulani kwa mbea fulani, mbea fulani ambaye anakisia kisia mambo. MBALIKIWA tukwambie, yani mtoto wako aliuawa na watu fulani, tunakunongoneza tu. Hazikuletwa na mtu fulani mbea, hazikuletwa na mtu fulani mbea, zililetwa kwa usindikizo, zilisindikizwa na sauti ya parapanda, zilisindikizwa na majeshi ya mbinguni na majeshi ya duniani na vimulimuli. Hey, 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 hey. Taarifa ililetwa na vimulimuli na miguu ya kuku mahali, miguu ya kuku mahali, miguu ya kuku iko mahali. Ile miguu ya kuku na wenye miguu ya kuku siwezi kusema walisikia kwa sababu walikuwa na mlinda, walikuwa na mlinda pale, walikuwa na mlinda Yesu na Musa, Yesu na Musa na Elia wako pale wanajadili habari za kifo, habari za kifo cha Yesu wanajadili pale. Basi pale wenye miguu ya kuku pale wenyewe walikuwa mbali tu mahali wanazunguka, wanasema majamaa yamekutana kujadili ya walikotokea. Na baadhi ya waumini wangu walikuwepo mahali fulani na wenyewe wakawekwa mbali, wakawekwa mbali, wakawekwa mbali, wasema hapa ngoja ijadili mijitu yenyewe, ijadili tu mijitu yenyewe, ijadili tu mijitu yenyewe. Kwa hiyo tumekaa tu mahali tunajadili miguu ya kuku mahali, miguu ya kuku mahali imewekwa safi kabisa, asipenye mtu, asikatishe mtu pale. Na unisikie yoyote uliye popote, sio miguu ya kuku katika ulimwengu wa roho. Itakapofika mahala kila kitu inabidi kiwe wazi, kila kitu kiwe wazi. Basi majirani wa eneo lile, majirani wa eneo lile watasema kwamba ehe, kwa kweli siku ile tuliona jambo jipya kwenye eneo lile, kwa sababu lilikuwa eneo sensitive sana, lilikuwa eneo makini sana. Lakini eneo ambalo watu wengi walijua hapa leo pana ugeni, pana ugeni miongoni mwa ugeni tuliowahi kushuhudia duniani. Ndio.
Kwa hiyo sio ukawekwa mwehu fulani ukawa unajua isee, si kwa ujasiri wa MBALIKIWA huu. Sio ujasiri tu umekuja kwa sababu MBALIKIWA ni jasiri. Pia taarifa yenyewe ilikuja kujaje? Hiyo leo nipasue mfahamu vizuri. Taarifa yenyewe ilikuja kujaje? Ililetwa tu na mbea. Hivi unafikiri nyie wa kuongea nani amefanya? Ilikuwa mara ya kwanza sasa hivi? Wanadamu wengi walishaongea, hiki kilifanyika hapa, hiki kikawa hapa, hiki sikuwahi kuongea. Sikuwahi kuongea. Wewe mpaka naongea jambo hili. Hili. Ujue lilikuja tu, lilikuja kwa mbea fulani, nikunong'oneze. Ngoja nikunong'oneze. Usije ukasema lakini nikunong'oneze. Alafu huyo aliyekuwepo hana kazi, hana kazi ya kusema, hana, kwa sababu hakusema yeye. Yeye alikuwa anaitikia tu. Hakusema yeye, kazi ni moja tu. Ulikuwepo wakati huyo anasema eh. Sasa mtu mwenyewe alitoka wapi? Alitoka wapi? Never forever. Hawezi kukana alilosikia wala kuona. Hawezi, yani kama vile Mungu hawezi kujikana kwamba ni Mungu, hali kadhalika mbegu yake haiwezi kujikana, haiwezi kujikana.